Wandugu wapendwa, habari yenu, mko wazima? Muda huu ni muda mzuri sana ambao tuko pamoja nanyi katika muda huu wa mchana huu wa leo. Tumewaletea habari kabisa kama vile tulivyowaambia, tuko tunafuatilia kila kitu à la loupe. Maana yake ni kusema tunapigana na shie vita kupitia media na kusema wale ambao wako wanasema ya kwamba Goma imekamatiwa, oh, basoda banakimbia bongo, yaani population mwikale kimya, basoda yetu biko banapigana, Kongo iko inapigana, gouvernement iko inapigana. Ni kusema hakuna kenye kiko kia zaidi isipokuwa basoda yetu banaendelea kabisa kupigana kwa ajili ya nchi yetu na wanaendelea kufanya kazi kabisa kiasi kikubwa. Wazalendo biko banafanya kazi mu niveau moya ya yulu sana. Gari ya MONUSCO, ile char de combat ya MONUSCO wameipiga kabisa, wameipiga Gomora na imelungula M23, imeilunguza hapa ngambo za Sake, banailunguza kabisa na mumekufiamo wa MONUSCO watatu, nao wamekufa kabisa sur place, wamekufa na vitu vyote ambao walikuwa navyo. FARDC inabakamata, inababeba ku morgue ama inabeba ku hospitali ya MONUSCO. Hivi saa hii mambo iko matata, MONUSCO inajiimpliquer mu vita na SADC inajiimpliquer mu vita na wazalendo na FARDC pamoja na Warundi shie bote kabisa, ni hapa kabisa tutakufia. Budongo ni yetu, la patrie ou la mort. Hatutaacha udongo wetu kuharibika na tuko tunaona. Yaani ni kusema kila mara tunapasha kuambia watu ukweli, ukweli wa vita. Vita inaendelea na inakuwa ni vita kabisa ya kabambi sana ambayo inaendelea kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa hivi watu wameshimamisha masikio yao wote wakisikia nini kisichoendeka. Na nikikwambia tu kama hapa gouverneur, nouveau gouverneur mwenye anagomboa Peter Cirimwami amefika hapa, naye ni Jean Tshibangu ndio mwenye amemgomboa kabisa na amekuya kabisa kwa leo, amefika hapa kwenye kiwanja cha ndege cha International Boda ya Goma kabisa. Wamempokea vizuri sana, lakini unaona wamempokea kwa wakati ambapo ni wakati vigumu sana, ni wakati ya mapigano makubwa sana, na yeye amekuja kabisa, anasema ya kwamba atajitahidi naye kufanya kile ambacho mwingine ameachia pale kwenye mwingine anaachia, ndio kwenye naye ataendeleshea. Ni kusema ya kwamba yeye anakuya juu ya kucontrôler na kuangalia kila kitu jinsi kinachoendeka kwenye uwanja wa mapambano pamoja na situation ya ville de Goma na Nord Kivu yote kwa jumla. Yaani ni kusema ya kwamba wamemuleta hapa, naye unamjua ni Tshibangu, Jean Tshibangu, naye kabisa ni jitu ya mwanaume kabisa, akishimama hapa kabisa unasema mwanaume anashimama, si kama Peter Cirimwami. Peter Cirimwami yeye alikuwa mzee na alikuwa kabisa hana tena nguvu za mwili, lakini huyu yeye kabisa ana nguvu za mwili na tunaona inawezekana, labda apparence, lakini inawezekana kuna kitu anaweza fanya kwa ajili ya vita hivi. Acha tuiangalie kwanza, tusikie ni kitu gani ambacho huyu General John Tshibangu atafanya kwa Nord Kivu hii yetu. Kwa muda huu tunatoka kumpokea kabisa kwa kishindo kikubwa, naye kabisa ameatterrir hapa na avion ya CAA kabisa, na amefika kabisa hapa kwa muda huu huu ambao tuko tumeongelea, na ameatterrir kwa kishindo kabisa. MONUSCO inasema Operation Spring inaendelea na wataendelea kabisa kupoteza maisha yao Kwa ajili ya udongo ya Kongo. MONUSCO inasema hawataitika budongo ya Kongo iende kwa mikono ya adui, maana ukweli wote wameisha jua. Wandugu, sijui mnasema nini? Inawezekana ni ile unafiki ya MONUSCO tena, sababu MONUSCO iko chanzo moja wapo ya batraîtres benye tunakwaka nako nabo mwa hii budongo. Tunaiwa kama wao ndio wanawabebaka, wanawaingiza mwele ma char de combat zabo na wanawafikisha ndani ya ville ya Goma. Na hapa tunaambia wazalendo muwe makini, musifate vyenye MONUSCO iko inabaambia. Ile kabisa ni kweli, musifate kenye MONUSCO iko inasema, juu inasemaka mkinywa, lakini huku chini inatosha mfuzi ya kunuka. Mimi nabaambia kweli, mkinywa inasemaka lakini huku chini inatosha vya kunuka. Alors ndio maana tunawaambia ya kwamba tusishtuke na masemi ya wajanja na tusishtuke na masemi ya watu ambao hatujue gisi kwenye wanatoka. Alors tupiganie nchi yetu, shie njo tutagomboa hii nchi, shie njo tutagomboa huyu budongo, hmm? Yani niwaambie tu kama kila kitu hapa kudunia iko na mwanzo na iko na mwisho. Wa ndugu zetu wanaendelea kabisa kupigana kabisa na wanamsukuma adui kabisa hapa Sake. Adui anaanza semea mumilima ya Chanzu na Shasha, njo kwenye banaanza kusemea kule. Naona kabisa mambo inakuwa mzuri, wameisha kuwatosha Mubambiro. Hii barabara yote ya Mubambiro inakuwa ni wazalendo ambao wanakuwa ndani pamoja na SADC na Warundi ndio ambao wanakuwa na MONUSCO nayo iko pale katikati, lakini wazalendo wanasema mwenye atarudia nyuma banamuua, mwenye atarudia nyuma anatoka mu carte ya dunia. Donc ni kusema hapa wazalendo banakuwa biko ferme, biko ferme kabisa, wamevaa magunia na kusema nchi yetu tutaipigania jusqu'à la mort. Na hapa tumefurahi sana, tumeshukuru sana kuona nchi yetu inaendelea kabisa kupiganiwa na watoto wa nchi. Tupigie mikono wazalendo pamoja na FARDC, tupigie mikono Warundi ambao kabisa wameendelea kujitoa, tupigie mikono wa Tanzania ambao wanaendelea kutoa mwili yao kabisa. Tumeona nchi jirani zetu ni Burundi na Tanzania ndio ambao tunaona wamejitoa kabisa na wamepigana kiasi kikubwa. Hii niko nakwambia ni kweli ndugu yangu, yaani Warundi wanafanya kazi kiasi kikubwa. Jana niliona importance ya Tanzania, niliona kabisa niliona importance ya Tanzania kabisa, walijiimpliquer mu problème na ikakuwa mzuri sana. Na kama munaona Goma hayakamatiwa hapa, mimi nataka sema kitu kikubwa. Kifo ya Chirimwami ilituma Goma isikamatiwe jana, juu Chirimwami alikuwa umojawapo ya watu ambao walifanya gisi yote hii Goma ianze kuwa attaquée. Donc kulikuwa kakitu kenye akiko kamzuri, tuliwahi kubisema hapa, tulibisema kiasi kikubwa sana na tutaendelea kusema ukweli. Tunajua kama bamingi biko wanasema tukikubana hakuna problème, mimi mkinibana hakuna shida, lakini ndasemasha ukweli. Peter Chirimwami alikuwa umoya mutraître wa Nord Kivu, juu wakati yenye wazalendo waliavancer mu niveau ya trois antennes, alibakataza basi avancer. Kama Masisi ilikamatiwa, centre ya Masisi ilikamatiwa, Peter Chirimwami naye iko parmi watu wenye balitiaka mkono kake kwa kukamata pale. Kama Minova ilikamatiwa, Chirimwami naye vile vile. Na sasa njo wazalendo walisirika, sasa wanajilipishia kisasi, banakwambia kama kila traître wote mwenye iko mwa hii budongo ya Kongo na mwenye iko inje ya budongo ya Kongo, kila traître wote atasubir juu iko na participer mukumwanga damu ya watu, ataparticiper naye atakufa. Maana udongo ya mababu, mababu wameshimama, wanaanza kutetea udongo wao, na ile damu yote ya wakongomani ambayo iko inamwangika zidi ya nchi ya budongo yetu, Mimi nakwambia kama d'ici peu de là, wakati kidogo tu hapa na nyie mutaona kama ile damu yenu haitamwangika, na hata muje kwa njia saba mtarudi kwa njia, hata muje kwa njia moya mtarudi kwa njia saba. Kama vile tunasema wazalendo wanakatalia FARDC kukimbia ville ya Goma. Kuko ba FARDC bamoya benye balikuwa bashaanza kamata mabato ase banataka enda Bukavu. Bazalendo balibaikalisha pale, banabapiga fimbo, banabakatalia. Bandugu yangu, niko nacheka lakini cheko ya huzuni. Yaani nikwambie tu kama wazalendo waliwarudisha, wanawapiga fimbo moya ya ajabu. Walikuwa washakamata mapirogue aseme no, banataka kutoka mu ville ya nani, bashavala matenue civile, kumbe bazalendo balisha baelewa, basha baona, bana barudisha fimbo banapata, na banasema hivi, mwenye atakimbia vita omwe shie bote tuishie mwa hii ville ya Goma. Omwe shie bote tuishie mwa hii ville ya Goma, lakini hakuna FARDC, hakuna mzalendo mwenye atakimbia. Inafaa tupiganie nchi yetu na Goma ne tombera jamais ingeta. Tuko sote pamoja katika conflit yote yenye iko hapa. Hatuko tunapigana na M23, tuko tunapigana na Rwanda, tuko tunapigana na Uganda, tuko tunapigana na Kenya, tuko tunapigana na Eritrea, tuko tunapigana na Amerika, tuko tunapigana na France. Mujiulize ile mainchi tuko tunapigana nazo. Sasa hawa wote wanakuya kufanya nini? Hakuna kitu ingine, ni kutufanya shie tukue watumwa wao na kufanya udongo wetu kuwe exploité kwa faida yao. Bale ba Corneille Nangaa, ba Bertrand Bisimwa, bale ni mapions, ce sont des pions, bale ni bafungwa, ni batumwa, les avocats du malheur, bale ni bamalheureux. Donc ni kusema wao kazi yao ni kuua na kuiba mali ya nchi. Na njo tena huyu Peter Cirimwami naye alikuwa mwa ile clique, mais balikuwa wanapanga kama Goma jana inapasha kuwa tombée, balikuwa shapanga kama Goma mu 3 jours il faut kuwe tombée. Na Cirimwami alikuwa anataka kimbia aende Beni, lakini ukweli njo huu sasa, tunaanza kuwaambia ukweli. Cirimwami haiko héros, non, non, haiko héros, puisque même si anakufa na tenue ya nchi, lakini ndani yake hakufi na udongo wetu. Maana yake alikamata pesa na kitu se paie ici-bas. Mtu wote mwenye alikula kiwango ya pesa ya nchi hii itamufikia yeye na nyumba yake, atasikilia muroho yake, atasikilia butamu yote ya hii nchi, ataisikilia kuroho yake. Mimi niko nabaambia, batasikilia kuroho yabo kila nao batasikia ngisi mukuki kwa nguruwe inakuwaka. Munakamata batu banakuwa sawa vile maimbwa yenu, banakuwa sawa vile kuua watu gisi munataka. Munaanza na kutufuata mpaka mu ville ya Goma. Hatuna boga, mukuye, mutabakia mwa hii budongo. Goma ne tombera jamais. Batoto na mababu yetu wameshimama na Mungu wa mbinguni ameshimama. Ninawaambia ya kwamba Goma ne tombera jamais. Wazalendo wanakatalia FARDC kukimbia ville ya Goma. Mwenye atakimbia ville ya Goma, soda mwenye mutaona anakimbia ville ya Goma, mumuchome. Soda mwenye atakimbia ville ya Goma, na wala anakimbia, sema anakimbia masasi, maanake haiko soda, ule ni traître. Juu aliitika kuwa soda, juu akufie inchi. Merci population. Bamingi banasema hatuwezi kimbilia Rwanda, tutakimbilia manyumba yetu wala kumilima yetu, tutakimbilia mavillage yetu, hatutakimbilia Rwanda. Na hapa kabisa inaonekana ni vizuri sana wa population wa Congo kabisa, tunasema en tout cas merci sana. Mais mipaka ingali wazi, haiyafunga mpaka saa hii, watu wangali wanapita kumpaka ya Goma na Gisenyi.
Kabisa. Hii petite barrière ingali wazi, inafunguliwa na tunashukuru sana, sécurité iko enda narudia mzuri mu ville ya Goma. Batu banaendelea kabisa kujiuliza mingi, lakini mambo itakuwa mzuri tu à bientôt, maana mimi najua kama ville ya Goma iko bien. Dans ce temps tuko tunaongea na nyinyi, hélicoptère ya sécurité ya FARDC na SADC wako wanatembea yulu kufanya sécurité ya ville ya Goma. Ndege zetu zinatumika kabisa na ziko zinapigana hapa ngambo za Sake, Mubambiro na mahali pengine pote. Hatutasema nombre ya watu ambao wako kwenye ligne de front, hapana, mais tunasema tu wa ndugu zetu kabisa ni mzuri sana. Tunashukuru sana kuona mnaendelea kujitoa, mnaendelea kujitoa kabisa na mumejitoa kabisa kiasi kikubwa kwa kupigania nchi yenu, na ni kitu ya mzuri sana. Hakuna kitu ya mzuri sana vile hii kujitoa. Kujitoa kabisa ni kitu ya maana sana, kuona mumetoa mwili, damu na nyama kwa ajili ya nchi yenu ni kitu ya mzuri sana wa ndugu zangu. Wanatoa mwili, damu na nyama, wazalendo, wazalendo kabisa. Mungu awabariki. Wakati niko naona gisi muko munapigana na gisi munatoka kuvita, muko na bisirani na nini na manguisha chanika na nini, ewa mimi nasema kabisa muko wanaume vraiment, bandugu yetu, mpigane na Mungu iko pamoja nanyi. Jean Tshibangu amekuwa déjà iko hapa pembeni yetu kwa siku ya leo, akiwa yeye ambaye amekuja kusaidia, anakuya kusaidia kabisa, anakia kusaidia na kuleta kabisa elengi ya mboka, aye kosala elengi ya mboka awa na Goma. Ye nde aremplaçaki Peter Cirimwami na kati ya gouvernement, ya gouvernorat. Ye nde aye kozala gouverneur na kati ya mboka oyo Nord Goma, Nord Kivu mobimba. Ye nde aye kopesa mitindo na Goma. Sikoyo tosepeli mingi mpona remplacement oyo ya direct, parce que eza coup d'état te, eza coup d'état te, oyo eza remplacement militaire. Bengine wanasema non, ni coup d'état, bazalendo walipenda hapo njo watie pale. Non, huyu ni mtoto wa nchi. Jean Tshibangu ni mtoto wa mungini, ni muzalendo naye atafanya kazi, tunajua vile. Na tulikuwa na besoin ya muzalendo, tulikuwa na besoin ya mtoto wa nchi mwenye kuna damu ya nchi. Mais je ne sais pas, Peter Cirimwami naye alikuwa mtoto wa nchi, mtoto wa Bukavu, ni mushi wa Bukavu, lakini ndani yake muko motamaa. Sa vile bale ba Bertrand Bisimwa nao biko na tamaa, bale ni matamaa njo inabaua. Haiko vitu vingine, ce sont des tamaa njo inabaua wale wote ambao wako nyuma ya M23 kabisa. Nikiwaambia ya kwamba watoto wa Goma wanaendelea kujipigania kabisa, wanaendelea kupigana vita kiasi kikubwa, wanaendelea kushinda kabisa vishawishi vyote vya muovu. Yaani kote kwenye biko wanapigana ni sawa. Ngambo za Kibumba kabisa, mambo inaendelea kuwa mambo hapa ngambo za Kibumba. Kibumba kabisa, mambo inaendelea kuwa mambo kiasi kikubwa. Yaani nikwambie tu kama Kibumba vita inaendelea kuwa vita, magomora zinaendelea kuwa magomora, na M23 banaiua mingi sana, wengi sana, na ba blessés biko ba mingi ngambo yao, na vita inakuwa vita kabisa. M23 iko inakamata batoto na bajeunes kule ngambo ya Minova, iko inakamata bajeunes ngambo ya Minova, inababebesha ma armes, inababebesha vifaa vya vita kwa nguvu na kuwatia katika hali ya kisoda pungufu. Na hapa tunasema ya kwamba mtu wote mwenye atapana mtoto wake ku M23 ngambo ya kule Minova, jina yake itakuwa imejulikana. Asishangale, asishangale kabisa, msishalange kwenye muko. Donc ni kusema unapana mtoto wako na ujue kama na wewe ujitoe tu juu utakufa. Sur ce, Batu yote hatutaki panique, mwache panique batu hapana. Ville ya Goma iko bien sécurisée mpaka saa hii. Ville ya Goma hainamo tatizo yoyote mpaka hii muda tuko tunaongelea, mpaka hii wakati tuko tunaongea hapa, ville ya Goma hakuna shida. Gouverneur wa mupya alishafika Goma na alishaanza kazi mara moja, donc anafika déjà na kazi inaanza, donc hakuna vingine, ni kusécuriser nchi yetu. Ni mimi wenu Kolomboka, subscribe yako ina.